Shekhan Hamis, mchezaji wa Yanga Sports Club, miongoni mwa wachezaji ambao wanatabiriwa mambo makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambaye ingia dirisha dogo kutokea kule JKU Zanzibar, yuko hapa, na hii ni baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Tabora United wa ligi kuu ya NBC ambao Yanga wameshinda kwa goli 3-0 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Imekuwa ni furaha, lakini pia wamekabidhiwa kombe lao la ubingwa kwa msimu huu wa 2023 2024. Shehani, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Hongera sana.
Shukrani.
Unajisikiaje kuingia kwa wananchi dirisha dogo, lakini umeonyesha kiwango ambacho wananchi wanaonekana kukufurahia sana, na Yanga amechukua ubingwa mara tatu mfululizo, lakini kwa mara hii ya kwanza ambayo tunashuhudia Yanga akichukua mara tatu, wewe uko kikosini.
Nashukuru Mungu kwanza kama mchezaji kwa kupata ubingwa kama huu, furaha kubwa. Hapo na hii pia najengea CV.
Inakuwa ni furaha kiasi gani kuona kwamba unapewa nafasi, unacheza na ukicheza unaonyesha uwezo pale ambapo mwalimu anasema kwamba ngoja Shehani aende akacheze?
Kuaminika, jambo la mwanzo kwanza kuaminika. Kama mwalimu anavyoniamini, na mimi najiamini kwenye kucheza. Na mimi nitafanya makubwa ili na mimi nionekane na mimi nicheze kwenye timu.
Tuambie kwa namna gani ambapo utapambania nafasi kwa msimu sasa unaokuja, kwa sababu msimu huu uko ukingoni, imebakisha mechi moja tu.
Msimu ujao, kila msimu unapokuja na unakuja tofauti mwingine. Kama mimi mchezaji nitajipanga na mimi nije nicheze hapa.
Hili nikikwambia nikupe nafasi uzungumzie Yanga, unaionaje na ukiwa ni mchezaji wa Yanga?
Yanga timu kubwa, wachezaji wazuri. Kila mchezaji unamwona Yanga ni mzuri. Kama mimi ninavyocheza na wenzangu hapo wanaocheza wazuri, wote wazuri. Mchezaji anaingia na anatoka nje, wote wazuri. Kismu ya Yanga, Yanga ni timu nzuri.
Nini ambacho unakipenda zaidi katika timu yako?
Kwanza kama wachezaji kupeana moyo, tunapeana moyo. Kama wachezaji wakubwa wanatupa moyo, si wengine wadogo wadogo. Na kwenye mpira hamna mdogo. Ila watu wanatona ndio wengine wadogo. Lakini ninapocheza kila mtu anajua kama huyu mkubwa.
Lakini upatikanaji wa namba kimbembe, lazima upambane.
Lazima upambane na mchezaji ili ucheze unaonekana mazoezini. Unapoonekana mazoezini unacheza, mwalimu kama hivyo anakupa fursa unacheza.
Mashabiki wa Shehani kama vile ambavyo walikuwa wanamshuhudia akicheza kule JKU Zanzibar, walikuwa wanatamani pia akija hapa kwa wananchi Yanga Sports Club aendelee kupata nafasi afanye vizuri zaidi. Unawaambia kitu gani mashabiki zako?
Wasikate tamaa. Kama mimi mchezaji yani wanaoshabikia na mimi nitawapa furaha. Nitawapa furaha, wasikate tamaa kama alivyokuwa Zanzibar, alivyocheza Zanzibar, na nitacheza kama alivyokuwa anacheza Zanzibar. Kuonekana mpaka ujue, kuonekana mpaka kutoka kule mpaka kuja timu kubwa kama hii, kazi umeifanya. Na bado itaendelea.
Shehani, sawa, hebu tuambie utofauti wa ligi ya Zanzibar na huku Tanzania bara.
Huko ushindani mkubwa. Huko kila yani huko lazima kidogo fitness yako iwe kubwa. Kama mchezaji lazima fitness iwe kubwa. Tofauti na Zanzibar. Kwamba kuachana sana, unaachana sana na ndio maana unakuta wachezaji wa Zanzibar wengi unakuta kwa sababu kwa tunaambia wala urojo. Lazima huku ligi lazima uwe tough.
Sawa. Wachezaji wengi wanapokuja huku wanasema kwamba yupo mchezaji fulani namtizama kama kaka na anajifunza vingi kutoka kwake. Shehani, wapo wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri katika nafasi yako wewe. Yupo unamtizama kama kioo?
Wachezaji wapo wengi. Kwa tazama wachezaji wapo wengi. Kama viungo lazima watizame. Kama mimi nacheza nafasi ya midfield, lazima watizame. Kuna kina Aucho, kina Shua Boy, kina Mudasiri. Lakini unakuta mchezaji yupo, mchezaji anakupa moyo. Kama wewe japokuwa hajali kama unacheza namba yake wala nini, anakupa moyo. Wapo wengi wananipa moyo kama hivyo, wachezaji wapo wengi wananipa moyo. Nikiamua kuwataja pengine utaona kama ubaguzi, lakini wapo wengi wananipa moyo.
Kuna wachezaji wenzako ambao pia wametoka Zanzibar wako katika kikosi cha Yanga wanafanya vizuri. Umemtaja Mudathir Yahya, lakini pia Ibra Bacca wanapata nafasi wanafanya vizuri. Labda umepata nafasi ya kukaa nao, wanakuambia kitu gani?
Baka kama mzazi wangu, maana yake nakaa naye nyumba moja, tunaishi pamoja. Kama mzazi ananipa moyo. Ndio maana sasa sijamtaja sana muda, nimemtaja sana kwa sababu sikae naye. Lakini kama Baka ananipa moyo. Kwa Zanzibar lazima, unajua kama mchezaji unapotoka timu moja au unapotoka mtaa mmoja, lazima mpiane hamasa. Kama unapokuja huko ananiambia kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kubwa nidhamu tu, ananiambia kubwa nidhamu, pata maelekezo, anakuambia mwalimu.
Na jambo kubwa ambao umejifunza toka umetua Yanga ni lipi?
Jambo kubwa, jambo yapo mengi tu. Kama mchezaji kwanza lazima timu kama lazima uwe na akili, kutumia akili. Ukija kama hivi unaharibu timu ya watu na unaharibu CV yako mwenyewe kama mchezaji.
Ndicho ambacho umejifunza sana.
Nimejifunza sana kubwa kuwafuata, yani kubwa kuweka heshima tu. Unapoondoka sehemu au unapokuja sehemu kuonekane nidhamu yako, au unapoondoka pia uondoke kwa nidhamu yako, sio unaondoka kwa ubaya.
Kwenye timu.
Nini sasa unapanga kufanya ili kuweza kumshawishi mwalimu akupe namba, lakini pia bidii yako wewe binafsi?
Mwalimu wenu anapoona mazoezini anaona, alafu kila mwalimu anakuja na kila mechi inakuja na mbinu zake. Kama leo unaniona, kesho sio kashangaa kwa unioni. Kila mchezaji anakuja, yani kila mechi inakuja mwalimu na mbinu yake.
Unakumbuka mechi gani ambayo ulipewa nafasi ukacheza na ilikuwa pengine ngumu kwako, ama ni mechi ambayo ulifurahia sana?
Mechi ya Tabora. Tabora nakumbuka Chamanzi tulishinda 5, ile nilipewa nafasi mwanzo mwisho. Niliona ugumu wa ligi ya huku. Mechi zipo nyingi, lakini kuna mechi ya Tabora kama ile ya Chamanzi pia ngumu. Na ile mechi mpaka nilofunga penalti. Ile mechi pia ngumu zipo.
Sawa, mpaka Yanga kutwaa ubingwa kwa mechi zile ambazo uliweza kucheza. Ni mechi gani ambayo unakumbuka ilikuwa ni ya jasho na damu kweli kweli?
Mechi ya jasho na damu, mechi ya hapa tuliofungwa na Azam. Ile mechi kifupi mimi mwenyewe iliniuma. Ilituma sana kama wachezaji. Na tunaenda kulipa kisasi. Alkisasu haki, tunaenda kulipa kisasi Zanzibar.
Nikutakie kila la heri na asante sana.
Inshallah.